Ilikuwa siku kama ya leo matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2007 yalipotangazwa.
Mimi Mwai Kibaki.
Yaliyofuatia sio siri, hakuna angetaka kuyashuhudia, na yangewezekana yawe ya mwisho. Na tukiyaona basi iwe ni kwenye sinema za kuigiza.
Hongera 49.
Miaka mitano baadaye, Kenya imejikakamua na kusimama wima tena, ikiwa imepiga hatua kadhaa mbele na kuyasahau mabaya yaliyotendeka. Hatua ya kwanza ilianza hapa, kutiwa saini kwa serikali ya mseto mwezi Februari mwaka 2008, na hivyo kuwepo kwa rais na waziri mkuu. Aprili mwaka 2008, basi hafla ya kuzinduliwa kwa baraza la mawaziri katika serikali ya mseto ikafanyika na maisha ya ndoa ya kisiasa yakang'oa nanga. Ni kweli ndoa si kitanda cha kujiliwaza, ila ulingo wa kuvumiliana. Na ndoa hii ya kisiasa imekuwa na panda shuka zake, lakini pia imezaa matunda kadhaa. Kwanza, safari ya kupata katiba mpya imekuwa kama somo la hesabu kwa wasioelewa, ila baada ya majadiliano mwaka 2010 Agosti 4, Wakenya walipigia kura katiba mpya na kuidhinishwa kwake tarehe 27 mwezi huo mwaka 2010 katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Ilikuwa sherehe ya aina yake.
This is the most important day in the history of our nation since independence.
Tunasema katiba ni sasa, kama sio sasa ni sasa.
Basi tukiwa na sheria mpya mkononi, mengi yamebadilika. Kwanza, mfumo wa mahakama, kuteuliwa kwa majaji wapya akiwemo jaji mkuu na naibu wake katika njia ya wazi ambayo ilihusisha mahojiano ya hadhara na hivyo kuanza kutoa haki kwa wote. Si ajabu basi naibu jaji mkuu alifurushwa alipopatikana na kesi ya kujibu ya kumdhulumu bawabu, mnyonge akapata haki.
The judiciary must become an institution of service for the people. I'm humbled by these expectations and I will keep this humility in performing my obligations as Chief Justice.
Kando na mahakama ni kuundwa kwa mfumo mpya wa polisi, ambapo katika historia ya Kenya tumepata Inspekta Jenerali wa polisi wa kwanza ambaye atashikilia vitengo viwili vya polisi akisaidiwa na manaibu wake wawili.
It is action-oriented way of doing things. It is not a matter of issuing warning to the members of public.
Kando na hilo, mfumo mpya wa tume ya uchaguzi umebuniwa ambayo kando na ile ya awali, hii ina uwezo wa kutumia njia za kielektroniki kupata matokeo ya uchaguzi.
Under my leadership, I will not be able to announce results where I know there has been rigging of the early elections. I want to assure you, all the contestants, the commission is committed.
Imekuwa miaka mitano ya matukio ya kila aina, ila licha ya hayo bado kuna mengi ya kujivunia kama taifa ambayo yametimizwa kwa muda huo. Ni hadi hapo tunahesabu baraka ya kuwa Wakenya na kuwa kati wanaotazama nyuma na kuona tuliyoyatimiza. Job Mwaura, Citizen Nipashe.